Wengine wanadai wanaingiza bidhaa ambazo ni raw material wakati sio raw material, especially katika crude oil. Na mimi bahati nzuri ni mtaalamu wa mafuta, ninafahamu crude oil inatengenezwaje, na ndio maana najaribu tu kuzungumza kwamba sisi serikali kweli tunawategemea sana nyinyi, lakini nina uhakika hata kwa upande mwingine sekta binafsi inaitegemea serikali. Tukiungana pamoja, tukafanya kazi pamoja kwa kuweka maslahi ya taifa letu mbele, nchi ni tajiri sana. Haingii akilini. Kwa mfano, na mimi naomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti unikubali nizungumze yanayotoka moyoni mwangu, unisamehe kama kuna mahali nitawakwaza, lakini ni lazima niseme ukweli, kwa sababu nafikiri msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haingii akilini. Kwa mfano, katika sekta ya madini, nchi inayoongoza duniani kwa kuuza Tanzanite iwe India, halafu ifuate Kenya, wakati Tanzanite inatoka Tanzania. Nilitegemea mimi sekta binafsi ambayo iko hapa mngekuwa mmekaa na kusema hii enough is enough. Kama ni kuchonga hizo Tanzanite hapa, kwa nini tusifanye sisi tukaungana hapa tukafanya sisi wenyewe, ili kusudi wale wa nje waje wanunue? Haingii akilini. Na mimi naomba niseme tu kwa dhati, michanga ambayo inahesabika kama waste product kwenye maeneo yetu ya machimbo yasafirishwe. Kwanza, wakati wa kusafirishwa na haribu barabara kwa sababu ya kubebwa kwenye makontena, yaende mpaka kwenye bandari, yaende mpaka nchi za mbali, hati kwa lengo tu la kwenda kuseparate, na wanachokiseparate mle hamkijui, wakati ni ukweli usiofichika. Wanapochimba hizi mchanga ndani mle kuna kopa, kuna titanium na kadhalika, na zile zingeweza zikawa easily separated